Kwa kushirikiana na serikali ya Zambia, tumeingia makubaliano na kampuni ya CCECC kuboresha ujenzi na uendeshaji wa reli ya Tazara kwa utaratibu wa PPP kwa mkataba wenye thamani ya dola bilioni 1.4. Kwa upande wa bandari, bandari ya Dar es Salaam ikiwa ndio lango kuu la usafirishaji wa mizigo, imeongeza uwezo wa kuhudumia shehena ya mizigo toka tani milioni 17 mwaka 2020 hadi tani milioni 27.76 mwaka huu 2025. Tumepunguza muda wa meli kutia nanga gatini kutoka wastani wa siku 46 hadi wastani wa siku 7 kwa meli za mizigo mchanganyiko na meli za makasha kutoka wastani wa siku 10 hadi siku 3. Idadi ya meli zinazokuja Dar es Salaam imeongezeka na hasa katika bandari yetu imeongezeka kutoka meli 1860 mwaka 2023 hadi meli 1990 mwaka huu 2025. Meli kubwa za tani 65 zimeanza kutia nanga pale Dar es Salaam ukilinganisha na meli ambazo tulizizoea za ukomo wa tani 45 kabla ya mwaka 2021. Tumeongeza mapato ya forodha kutoka shilingi trilioni 7 hadi trilioni 8.26 na makasha 17,000 hadi 25,000 kwa mwezi na kupunguza gharama za uendeshaji za shirika la bandari kwa bilioni 100. Kwa kazi iliyofanywa, shirika la bandari limepunguza gharama zake kwa bilioni 100. Aidha, shehena ya mizigo kwa nchi jirani iliongezeka kutoka tani milioni 5.34 hadi tani milioni 9.18. Serikali inaendelea kuboresha bandari za Mtwara, Tanga na zile za Maziwa Makuu, ambapo bandari ya Kemondo tayari imekamilika, Bukoba imefikia asilimia 94 na Mwanza Kaskazini imefikia asilimia 88. Vile vile tunaanza ukarabati wa bandari ya Kigoma ambayo itarahisisha usafirishaji mizigo kwenda DRC.